Lenzi.
Haya, jana wakati tunazungumza hapa na John Lupokela, tulizungumza miongoni mwa taarifa iliyokuwa imeandikwa kwenye magazeti mbalimbali jana ni jeshi la polisi kumshikilia mwanaume mmoja kwa tuhuma za kumuua kwa kumnyonga mkazi wa mtaa wa Maselele, kata ya Cheobi, manispaa ya Tabora, Juliana Mbogo ambaye ana umri wa miaka 40, katika mwili na mwili wake aliuficha uvunguni mwa kitanda. Chanzo ambacho kilitajwa kwenye mauaji hayo ni wivu wa mapenzi. Tukazungumza sana na kuulizana hapa jana kwamba nini kinaweza kuwa wivu wa mapenzi, kwa sababu tumekuwa tukisikia sana sababu hiyo ikitajwa. Mauaji mengi yanayofanyika ya wanandoa, ya wapenzi, kule mwisho ukifuatilia unaambiwa wivu wa mapenzi. Sasa swali likawa tunajadili namna gani tunaweza kutambua wivu wa mapenzi ni upi, usio wa mapenzi ni upi, tunawezaje kuepuka, mtu anajuaje kwamba sasa huu ndio wivu wa mapenzi, ngoja ni uepuke. Lakini pia unaanzia wapi kuanza kujua sasa huu hapa nilipofikia hapa naanza kuwa na wivu wa mapenzi ambao sio mzuri, unaohatarisha usalama ama maisha ya wanandoa ama wapenzi. Sasa zimekuwepo taarifa nyingi za matukio kama hayo, na niliona ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2020 walitoa ripoti ambayo ilikuwa ikihusisha miaka kama mitatu nyuma kuanzia 17, ambapo walisema mauaji ya wivu wa mapenzi yanaonyesha kwamba waathirika wakubwa zaidi ni wanawake, ambapo asilimia 82 ya waliouawa mwaka 2017, 18 na 19 walikuwa wanawake na asilimia 12 walikuwa ni wanaume. Hiyo ni takwimu za miaka hiyo, lakini matukio haya yamekuwa yakiendelea kuripotiwa, ambapo Umoja wa Mataifa unasema asilimia 40 ya vifo vya wanawake duniani na asilimia 6 ya vifo vya wanawake vinatoka kwenye mikono ya wapenzi wao ama kwa wenza wao. Hiyo ni taarifa ambayo pia ilitolewa kama takwimu na Umoja wa Mataifa. Wastani wa matukio 20 ya mauaji ya mapenzi uripotiwa katika kipindi cha miezi miwili Tanzania. Taarifa pia ambayo ipo. Lakini taarifa nyingine pia, takwimu za jeshi la polisi zilitolewa Julai 2021 zilionyesha katika kipindi cha miezi miwili tu, Mei mpaka Juni 2021, kama unakumbuka vizuri, mauaji yalikuwa 275 na kati ya hayo mauaji ya wivu wa mapenzi yalikuwa 21. Lipo tatizo sehemu. Hiyo ni miongoni mwa takwimu ambazo tulikuwa nazo. Nimewahi kuisikia hoja ikihojiwa bungeni kuhusiana na namna gani unaweza tukazuia haya, kwa sababu limekuwa sasa ni janga lingine ama kichaka kingine cha mauaji, tukijificha kwenye neno wivu wa mapenzi ambalo kimsingi tutakuja kuzungumza baadaye na mchambuzi hapa tusaidie tunajuaje haya mambo. Lakini tulisikia hoja ya mwaka jana nadhani, mbunge Sophia Mwakagenda alijaribu kuuliza bungeni na kutoa maoni yake kuhusiana na hili la mauaji ya wivu wa mapenzi. Huyu hapa Sophia Mwakagenda.
Nitazungumza chache nikianza na swala la mauaji kwa kutumia mapenzi. Tumeona kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mauaji makubwa sana kisa wivu wa mapenzi. Mheshimiwa Waziri, kuna haja kubwa sana sasa ya kupiga kelele. Na swala hili haliko Tanzania peke yake. Watafiti wa haki za binadamu wamefanya utafiti mwaka 2021 na 22 kwa dunia nzima, takribani wanawake 45,000 wamekufa kwa wivu wa mapenzi. Lakini kwa Afrika Mashariki peke yake asilimia 43 wanawake wanapigwa, wasichana wanapigwa na vijana kisa wivu wa mapenzi, na wakati mwingine hawana uhakika, ni wivu tu umewatokea, anaamua kutoa roho ya mtu kwa sababu ya kuona anamwonea wivu. Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kupiga kelele katika eneo hili. Wanafunzi wa vyuo, wanandoa wanapigana, wanauana na kuacha watoto mitaani wakizunguka, kisa tu baba aliona simu au mama aliangalia simu ya mmewe na kuingia kwenye matatizo. Labda niseme tu hili pia mheshimiwa, tuna haja sasa ya kujijenga tabia njema katika familia, kwa sababu mwisho wa siku wivu umeondoa roho za wanawake wengi katika taifa hili. Mheshimiwa Waziri, ukatili wa kisaikolojia. Kuna mbunge mwingine amezungumza hapa. Leo hii takriban ndoa zaidi ya 700 zimeripotiwa katika kuwaumiza wanawake kwa kuwaacha. Mwanamume anamwacha mwanamke na watoto 5, watoto 10, anaenda kuoa nyumba ndogo na kumwacha mke wake na kusababisha yule mwanamke kupata misongo wa mawazo.
Mheshimiwa Waziri, kuna namna tunafikiri watu wanaohusika na afya za akili lakini na ustawi wa wananchi.
Haya, mbunge huyo Sophia Mwakagenda bungeni mwaka jana 2023 akijaribu kuchangia kuongezeka kwa wingi kwa matukio ya mauaji ambayo yamekuwa yakipewa jina ama chanzo ama yamekuwa yakitajwa kwamba chanzo chake ni wivu wa mapenzi. Na tuyazungumze haya kwa sababu imekuwa ndio trend ya matukio makubwa ya mauaji, na nimekusomea taarifa za Umoja wa Mataifa, wanatajwa sana wanawake ndio waathirika wakubwa, wahanga wakubwa wa matukio haya ya mauaji yakitajwa kwamba ni wivu wa mapenzi. Tunaye mchambuzi ambaye pia atatusaidia kuweza kupitia pitia kutazama kwanza hii ina maana gani, neno lenyewe wivu wa mapenzi linatakiwa litafsiriweje, linaanzia wapi? Nikikasirika tu nikiamua kumpiga mwenzangu kwa sababu tu ya sababu zangu inaweza ikatajwa kama wivu wa mapenzi, ama kuna kitu ambacho nikiashiria kwamba sasa huu ni wivu wa mapenzi. Bwana, habari za asubuhi ndugu yangu. Hello.
Habari.
Salama, habari za asubuhi.
Salama, habari ya studio hapo.
Salama, karibu sana bwana. Kwanza jitambulishe jina lako na ni nani watu waweze kufahamu vizuri.
Naitika kwa jina la Abdillahi Mlapakolo. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya malezi na makuzi ya watoto.
Tumezungumza hapa kuanzia majira fulani kuhusu wivu wa mapenzi na matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa na yakitajwa kwamba sababu ni wivu wa mapenzi. Mauaji kadhaa yamekuwa yakiripotiwa. Kwanza tukae kwenye neno lenyewe wivu wa mapenzi, kwa mtu ambaye anatamani kufahamu tafsiri halisi tu ya nini ambacho kinaweza kutafsiriwa kwamba huu ni wivu wa mapenzi.
Sawa, lazima kwanza watu wajue, kabla ya kujua wivu wa mapenzi ni kitu gani, lazima wajue wivu tu maana yake ni nini. Wivu maana yake ni hali ya kihisia, ipo kwenye masuala ya emotions ambayo kila binadamu anayo, sio tu binadamu, hata viumbe wengine pia wivu wanao. Ina maana kwamba wivu ni kutokutamani kitu ulichokuwa nacho kiende kwa mwingine. Kwa hiyo unatumia zile mbinu zile za kiasili za mwili za kulinda, ndio inapelekea unaanza kufuatilia kitu, unaanza kufuatilia mtu kuhakikisha kwamba kile kitu hakipotei kwa mtu mwingine. Kwa hiyo maana halisi ya wivu wa mapenzi ni kutokutamani kuona mwenzi wako anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kuanza kumbana, kumfuatilia na kumlinda ili asiweze kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo tukiangalia wivu kama wivu una faida, lakini pia una hasara. Tukianza na faida zake, kwamba faida za wivu unapelekea kuhakikisha usalama wa mwenza wako, kwa sababu muda wote utakuwa unamlinda na unalinda penzi lenu. Kwa hiyo kwenye faida hiyo ndio maana halisi ya wivu wa mapenzi, faida zake ni hizo. Lakini tukija kwenye madhara, wivu wa mapenzi una madhara sana, kwa sababu kwanza ni chanzo kikubwa cha migogoro, maana utakuwa unamuhisi mwenzio vibaya muda wote, unasababisha migogoro ambayo haina maana. Kwa hiyo ni kweli tunatamani mtu mlinde mwenzio, lakini kuna hali ambayo inazidi sasa kiasi kwamba unamshuku mwenzio kwamba anatoka kimapenzi na watu wengine au ana mahusiano ya kimahusiano ya kimapenzi na watu wengine. Kwa hiyo tukirudi sasa hivi kuna kitu ambacho kinafanyika kimerahisisha uchunguzi au udadisi kwenye masuala hayo ya wivu. Sasa hivi kuna masuala ya mitandao, social network. Tukizungumzia maana yake tunazungumzia masuala ya simu. Simu sasa hivi ndio chanzo kikubwa sana cha migogoro na ndio njia rahisi ambayo watu wengi wenye wivu huwa wanatumia sana simu kuweza kumtrack, kupata message au kukagua simu ya mwenza wako mara kwa mara, na hii imekuwa ikisababisha matatizo, mauaji na migogoro mingi sana.
Na matukio haya yamekuwa yakihusisha sana, soma taarifa mbalimbali, ripoti mbalimbali zinaonyesha wanawake ndio waathirika wakubwa. Hii inaweza ikawa na tafsiri gani? Wanaume wakaguzi sana
Yaani wanawake inaonekana ni waathirika wakubwa sana katika kufuatiliwa, si ndio maana yake?
na katika mauaji pia inaonekana wao ndio wanauawa zaidi, ukisoma ripoti za Umoja wa Mataifa pia.
Ni kweli, kwa sababu wanawake kwenye swala zima la mahusiano wao wana changamoto moja. Mwanaume anaweza akawa na wanawake hata wanne hata watano, lakini anaweza akabeba, anaweza asijulikane kwa haraka, Lakini changamoto ya mwanamke akishakuwa na mahusiano ya mtu mwingine, ni rahisi sana kugundulika, kwa sababu emotion yake, hisia zake ni kali zaidi na zote anahamishia kule kule.
Mm.
Mwanaume anaweza akawa na mahusiano mengine, lakini sio kwamba anawapenda wale wanawake wengine, atakuwa anampenda huyu aliyekuwa naye zaidi, ila kule kilichompelekea kule ni tamaa tu za kiwanaume.
Mm.
Lakini mwanamke ukiona anaamua kuanzisha mahusiano, na maana anapenda kweli, na maana anaacha huku anaenda kule. Kwa hiyo ni rahisi sana kumstukia, kwa sababu mwanamke hana mipango ya mbali, hana mipango ile ya mbali kwamba nikishaanzisha mahusiano nitafanyaje ili kulinda, anaenda kule mzima mzima.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana kujulikana kwa simu, ni rahisi sana kujulikana kwa mienendo yake, ni rahisi sana kumstukia kushinda mwanaume akiwa na mahusiano mengine.
Mm. Tunaishije? Watu wachukue tahadhari gani kwenye kuepuka haya ambayo yamekuwa yakiripotiwa? Tumeona kwa mfano tukio la jana la juzi la mtu kamuua mke wake akamweka uvunguni, lakini wanakuambia ni hivyo mapenzi. Watu waishije kwenye haya? Wakaguane, waishije kwenye mahusiano?
Mi nadhani kwa sasa hivi kwanza lazima tujue tupo kwenye dunia ambayo ya utandawazi, na ni dunia ambayo ina changamoto nyingi sana, hasa za kimawasiliano.
Mm.
Vile vile pia kila mmoja ahakikishe kwamba anabaki njia kuu, lakini pia watu wakubaliane kwenye masuala ya mawasiliano, kwa sababu ndio maana huwa tunashauri kama kuna uwezekano, kama ni masuala ya simu, simu yako yako, ya kwangu ya kwangu, mkae mkubaliane kwamba ikitokea tunaishi pamoja, simu yako ikiita, basi ni simu yako kwako wewe, labda kama kuna dharura ya mimi na nilazimu au ni mgonjwa nipokee.
Mm.
Lakini kama kwa sababu tunaangalia simu ndio chanzo kikubwa sana cha mauaji haya mengi, kwa sababu kwanza wanawake wanatongozwa sana na namba za simu inawezekana akatoa mwenyewe mwanamke au kwa njia nyingine mtu akaipata akamsumbua. Kwa hiyo tuwe wastahimilivu tu kwenye kipindi ambacho cha utandawazi. Kwa hiyo tujue kabisa tu kwenye zama ambazo sio nzuri sana kimahusiano.
Mm.
Yaani ndio maana wanasema sasa hivi imefika hatua kwamba huyo wa kwako sio wa kwako peke yako, kwa sababu ya interaction imezidi kuwa kubwa, mwingiliano umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo sasa ukiwa kama una wivu sana, ina maana hutaweza kukaa na mwanamke wa aina yoyote kwa dunia hii ya sasa hivi, kwa sababu teknolojia ya utandawazi umeongezeka zaidi. Kwa hiyo kama unamwamini mwenzio, endelea kumwamini, mpe usia, mpe tahadhari ya mtu akiwa anatoka kimapenzi na watu wengine, magonjwa na mambo mengine hayo. Lakini ukiwa unachunguza sana kwa dunia sasa hivi, hautaweza kukaa kwenye mahusiano na mwanamke yoyote, au kama wewe ni mwanamke hautaweza kukaa na mwanaume wa aina yoyote kwa dunia ya sasa hivi jinsi ambavyo ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo kitu kubwa ni kuaminiana tu basi, na usalama. Hakikisha usalama upo, hakikisha afya iko vizuri, basi maisha yaendelee.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu kwa muda wako eh.
Nashukuru sana.
Haya bwana, tulikuwa tukizungumza hapo kuhusiana na hili la mapenzi na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiripotiwa. Kuna namna gani tunaweza tukapunguza, sio kumaliza wala hata kupunguza yasiwe mengi sana. Ukisoma ripoti zinakwambia yako mengi sana yanatokea na mengi yamekuwa yakiathiri, lakini wanataja pia wanawake